Shule ya msingi ya Khalsa iliyoko mtaani South C hapa jijini Nairobi imefungwa kutokana na mzozo wa umiliki. Mzozo huo kati ya baraza la jiji la Nairobi na mmiliki wa kibinafsi umewaacha wazazi na butwaa wasijue wapi wapeleke watoto wao. Mzozo sawia na huo pia uko katika ile shule ya Visa Oshwal ambao umeleta hali ya ati ati miongoni mwa wazazi waliofika mapema hii leo ili kuwasajili wanafunzi wapya na kukosa kuhudumiwa. Chama cha walimu KNUT tawi la Nairobi sasa linanyoshea kidole cha lawama kwa baraza la jiji la Nairobi kwa kuzembea na kupoteza shule hiyo kwa wamiliki binafsi.
Shule ya msingi Khalsa mtaani South C imesalia kufungwa milango yake yote. Tayari baraza la jiji limebandika kibao cha kuonyesha kwamba shule hii haiko tena mikononi mwa mmiliki binafsi. Wazazi waliamrishwa kuwapeleka watoto wao katika shule ya msingi Kongoni, lakini changamoto ya idadi kubwa ya wanafunzi haijarahisisha usajili huo kufanyika.
Sasa wakati nimepeleka mtoto Kongoni toka jana, wamesema nilete mabarua na barua zote imebaki kwa hii shule.
Tunapoingia shuleni Visa Oshwal ambayo ilifungwa milango yake jana kwa mkosi wa mzozo juu ya mmiliki wake, wazazi waliofika asubuhi na mapema kuwasajili wanafunzi wapya hawakupokea huduma zozote. Hapa mzazi huyu baada ya kumkosa mwalimu mkuu anaamua kuondoka na mwanaye, ishara kwamba muhula wa kwanza mwaka 2013 umeanza kwa mkono mbaya. Ni hali inayotokana na mzozo wa umiliki ambapo jamii ya Oshwal yenye asili ya Kihindi inadai umiliki wa shule hii ambayo imekuwa mikononi mwa baraza la jiji la Nairobi hadi pale mahakama ilipoamua kwamba shule hiyo ipate mmiliki wa binafsi. Sasa maafisa wakuu wa chama cha KNUT tawi la Nairobi wanalilaumu baraza la jiji la Nairobi kwa kuzembea kuwakilisha shule zake mahakamani.
Shame and disturbing to pupils, parents, teachers, reporting to their schools at the beginning of term one, only to find the school gates locked. All this is happening, and Nairobi City Council, which is supposed to protect the interest of the public, dragging its feet. We are informed that they were not making appearances in court because they were the ones who were in court on behalf of the public.
Someone has been sleeping on the job, and that is why we want to address this issue, because a number of schools have gone.
Swala la umiliki wa shule ya Visa Oshwal limeshajadiliwa bungeni, huku waziri wa ardhi James Orengo akisema suluhu itapatikana, ahadi ambayo haimtoshelezi mzazi anayetaka hatima ya mwanaye kufahamika mara moja.
The ministry has also noted that the school is classified as a public school and registered as such by the Ministry of Education. Under the Education Act, Cap 22211, public schools means, and this is important, a school maintained or assisted out of public funds, as opposed to private or unaided school which does not receive grants out of public funds.
Ni mwaka wa uchaguzi na ratiba za masomo bila shaka zitatatizwa pakubwa. Sasa mizozo kama hiyo ya umiliki inaongeza mzigo na wasiwasi kwa wazazi ambao hawaelewi ni kwa nini wayapitie haya. Hali hiyo inakinzana na katiba mpya inayosema kwamba elimu ni haki ya kila mtoto humu nchini. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.